Kwa sababu unakuwa ukiangalia Diamond ile alimtoa Harmonize mwezi wa 10 au mwezi wa 9 tarehe 25, kipindi cha kampeni za CCM na muunganiko wa Ukawa, kipindi kile fahamu vizuri, Lowassa yupo huku Ukawa, CCM huku ndo anasimama hayati John Pombe Magufuli. Ni moto mtandaoni. Vizuri, ndio Harmonize anatoka na Aiyola. Ushafahamu vizuri? Kwa nini nimesema kifedha? Nimeshuhudia mimi kiasi kilichotoka kwa ajili ya promotion ya Harmonize. Nilishuhudia. Video ya kwanza imeshutiwa ya msanii underground South Africa, Aiyola. Ushafahamu vizuri? Nimeshuhudia. Na alijitoa yeye kuacha kazi zake kuhakikisha kwamba anamsimamia msanii wake mpaka anafika. Kwa hapo, kwa nini kajitoa? Kwanza hakuwa na wasi na fan base. Yaani kwamba hakuwa na wasi hata ninapokaa kimya kupoteza mashabiki, hakuwa na wasi kwa sababu tayari kashakuwa na fan base. Upo vizuri? Pili, hakuwa na wasi kutumia fedha kwa sababu kashakuwa nayo. Ushafahamu vizuri? Ndio maana aliyafanya mambo kwa 100% mpaka unaona wasanii wanafika hatua hizi. Sasa wasanii wengine wanakosea wapi? Wasanii wengine wanafanya kwanza, yeye mwenyewe msanii fan base bado sio kubwa kwa upande wake. Pili, kifedha bado, ushafahamu vizuri, hana kipato kikubwa kwa upande wake. Tatu, yeye mwenyewe anajitafuta. Ushafahamu vizuri, ajitafuta kwa ajili ili apate fedha, ajitafuta ili awe na fan base. Kwa hiyo unapomchukua mtu mwingine mje mgawane fan base inakuwa ni mtihani. Lazima kuna wakati utaona, kuna wakati utamsahau tu, utakuwa unafanya yako wewe, sio ya msanii. Msanii anatakiwa ufanye yake 100% mpaka uone kwamba anaweza kufika level fulani, kwamba hapa hata nikimwacha hapa sasa ni enough. Na ndicho chofanya Diamond Platnumz, kwamba wote unaona kina Harmonize aliwaacha baada ya kuona kwamba sasa hapa
Washakomaa.
alisha kukaa mwaka mmoja na nusu, na ndipo pale kina Wizkid walipomwacha.
Ya, anahisi anajilaumu sana.
Alikaa mwaka mmoja na nusu kwa ajili ya kufanya kazi za wasanii wake tu, kufanya collab na Harmonize, kufanya collab na Rayvanny. Ushafahamu vizuri eh?
Bibi Lava Lava na Mbosso akawanyanyua.
Lava Lava Mbosso mwaka mmoja na nusu, na ndipo pale wenzio kina Wizkid kina Davido walipompiga teke yeye mpaka anakuja kurudi yeye sasa tayari too late, watu washamwacha.
Ndio tunamwona sasa hivi magoma yake yanaenda sasa huko shu wapi?
Sasa ile lazima pia na kumsaidia mtu shehe, sio kuwa na pesa pia. Kumsaidia uwe na roho, yani uwe na roho pia ya kukubali kwamba huyu nimsaidia mawili, aidha awe kama mimi au anizidi, ukubali hivyo. Sasa wengi ukiangalia unakuta mtu anamtoa msanii lakini yeye mwenyewe pia bado anajitafuta na yeye mwenyewe. Yani sijaona msanii ambaye anaweza akamtoa msanii wake akasema nikae miezi miwili nimpush huyu. Hakuna msanii huyo. Atamtoa msanii wiki tu naye link in my bio. Kwamba naelewa kwa nini, kwamba yeye mwenyewe bado yupo kwenye kujitafuta shehe.
Naona ni msapoti tu watu wanisahau nisipate show.
Ni sawa mfano wewe una familia yako, una mke na watoto, alafu una ndugu yako pia na mke na watoto, afu wewe kazi yako kwa siku unaingiza shilingi 10,000. Utasema niigawanye hii 10,000, yani mimi 5 kwa mdogo wangu, 5 kwangu mimi. Mimi kwangu huku. Sasa ndugu wangu.
Kama dogo ana vyake vya akiba pembeni huko.
Lakini ukijiweza unaweza ukalea familia zote zile. Na uwe na roho njema. Lakini ukiona roho nzuri, hii 10,000 unaweza kaigawanya hiyo.
Kampa dogo kiasi kadhaa.
5,000 yako wewe. Si roho nzuri tu ukiwa nayo.
Anaweza kumpata 4,000 bwana mdogo wangu, chukua hata 4,000.
Hata 4,000.
Mimi nikuzidi kidogo.
Kama una roho kaka, ni ngumu kumsaidia mtu hata uwe kama nani, bilionea kama nani. Mwenyezi Mungu akikupa kitu unatakiwa ukitumie. Kuna neno moja, kuna kuwa labda mfano mchezaji mpira au kusema mimi mwana, labda waweza kusema labda mimi ni mchambuzi wa mpira, waweza kusema mimi labda mchambuzi wa boxing, mwingine akawa labda mchambuzi wa muziki, lakini kuna mtu anakuwa mwana michezo. Mwana michezo maana yake anakuwa complete, ana sifa ya vitu vyote.
Amekamilika fulani.
Kwa hiyo sasa kwenye masuala ya kimaisha ya kawaida unakuwa wewe ni mtu ambaye wanasema yani si niseme burudani sijui, yaani unakuwa na package yote, unaelimisha, unafurahisha, unafundisha, una kila kitu unakuwa nacho. Kwa siku ukiamua kuongea neno la kufurahisha tu unafurahi. Siku ukiongea Neno la kuelimisha watu wanachukua elimu yao. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa Momo. Mwaka umeanza huu. Na mwaka jana mdogo wako Diamond amefanya sana collaboration na watu. Amewa bless. So huu mwaka umeanza. Mara nyingi umekuwa ni mtu ambaye wa kutoa maneno mazuri ama kuwapa watu hekima. Kuna wakati Diamond alisema kwamba hatamani kusaidia watu, si ndio? Baada ya watu wengi kuwa kuna wana disappoint. Diamond siri anaendelea kusaidia watu. Unatamani kumwona Diamond kuwa daraja sana la watu kufanikiwa?
Hajawahi kusema tamani. Wajua kuna kitu kimoja, kuna inategemea na msaada wako ni wa aina gani. Ikiwa ndani ya msaada wako pia kuna biashara ndani yake, ni ngumu mtu kuacha biashara yake ambayo inampa faida. Shawa mzuri eh? Kuna msaada alafu kuna biashara. Shawa mzuri eh? Sasa mara nyingi Diamond ni mfanya biashara. Kwenye biashara ni ngumu mtu kusema aache biashara kwa sababu ya mtu fulani alimpa hasara. Ushauri mzuri, hiyo ni ngumu. Ingekuwa ni msaada tu ambao ni wa kawaida, moyo ungekuwa na pain mara nyingi. Dah, mtu anasaidia lakini asipati chochote, haya ndo malipo yake. Lakini unaangalia mfano kwenye msaada ambao unatoa, ndani yake kuna business, kuna biashara. Kwa hiyo unaangalia biashara wakati ule ili kunufaisha, na hata inapotokea mtihani pia bado kuna faida unaipata. Hauwezi kuacha kusaidia watu, isipokuwa atakufanya kuwa imara zaidi, ya imara katika vipengele zaidi, kuwa yani uwe madhubuti zaidi, imara asije kutokea kama ilitokea kwa mara ya kwanza. Yani mfano unaweza ukaanza mwanzo biashara yako, labda kuna mambo ukuwa nao labda makini sana kwa sababu ya kuchukulia labda na ndani yake na ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo yanapotokea mambo kama yale, huwa mara nyingi huwa yanakufundisha wewe kwamba sasa uwe mtu wa namna gani katika biashara yako. Kwa hiyo hauwezi kuhususia biashara, bali utajiboresha katika biashara, uangalie mwanzo ulikosea wapi ili sasa hivi usije kukosea ukapatia zaidi.
Sawa. Wakati unamwona maybe Rayvanny ameenda kuchukua tuzo kwa Harmonize wakati ule, ilikufurahisha ama uliona kabisa kuna unafiki ndani yake? Mara anasema kuna sometimes unaweza kuona vitu lakini ukasema hapa sio vitu bali kuna unafiki pia ndani yake.
Mimi mara nyingi sio msemaji sana wa mambo ya watu, kwa sababu hao kwa bahati mbaya wote hao hawapo kwenye himaya yangu au himaya yetu, wapo kwenye himaya nyingine. Kwa hiyo siwezi kujua mtu wakati ule katika nyoyo yake kuna kitu gani ndani yake. Sababu mimi sio nabii nikasema ninaweza nikaona au nikatabiri. Hii ni jambo zuri tu kwa wasanii kuwa na umoja kama ule. Ni kitu kizuri. Yaani mimi naamini katika maisha sio kila saa ukaamini kwenye njia mbaya ndio unaweza ukafanikiwa. Wakati mwingine amini katika njia nzuri pia ndio mafanikio huwa pia yapo. Shamba mzuri. Kwenye music beef zinakufanya uwe na stress zaidi. Kwa sababu moja ya shari, yani moja ya kuwa na shari na mtu ni kuona mambo yake hayamuendei. Shamba mzuri. Yani moja kuwa na shari ili uenjoy nafsi yako wewe ni kuona yule mtu mambo yake hayamuendei. Sasa unapokuwa na shari na mtu alafu ukaona mambo yake yanazidi kusonga, pia anazidi kukupa wewe stress. Shamba mzuri, kwa sababu usimpenda unaona anafanikiwa, ndio hiyo usimpenda kaja. Kunazidi kukufanya wewe kwa hiyo shari si nzuri sana kwenye maisha.